Tulivyoomba ridhaa pale, wana Mang'onyi mlitupa kura nyingi za rais, mkatupa kura nyingi za mbunge, mkatupa kura nyingi za diwani. Leo tuna mafiga yote matatu. Wana Mang'onyi, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kutupa kura, mmetupa deni, mmetupa deni la kuwatumikia. Nimekuja kusimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kusimama hapa kwa niaba ya rais. Nimekuja kusimama hapa kwa niaba ya madiwani. Nimekuja hapa kuwaambia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ahadi zilizoko kwenye ilani tutazitekeleza zote bila kuacha hata moja. Tutazitekeleza kwa sababu mipango tunaijua na tumeshaanza kuitekeleza. Kwa nimekuja kuwashukuru. Wanasema imani inazaa imani. Imani mliyotupa ndugu zangu hatuwezi kuiangusha. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba maisha ya wana Mang'onyi na wana Singida Mashariki yalivyokuwa 2020 tusiwe nayo 2025. Tuwe na maisha bora zaidi ili watu wapate maendeleo yao. Ndugu zangu, ninaposema hivi, ninasema kwa dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Sina haja ya kuwadanganya. Ndiyo maana leo nitapata nafasi ya kueleza baadhi ya mambo ambayo tumeanza kutekeleza. Ndani ya mwaka mmoja mama amefanya mambo makubwa. Ndani ya mwaka mmoja mambo ambayo ameyafanya na alama kubwa. Mama yetu kaingia, kulikuwa kuna janga la corona. Mama akaenda kuomba fedha kwa wafadhili duniani trilioni 1 na bilioni 300. Alipopewa fedha zile, zile hela zililenga kutafuta barakoa, kutafuta sanitizer na vitu vingine. Mama kujifananisha na nchi zingine. Mama akasema hapana, watu wangu wana shida za zahanati, watu wangu wana shida ya madarasa, watu wangu wana shida ya maji, watu wangu wana shida ya barabara. Mimi ninaomba fedha hizi nizitumie kwa sababu nikijenga madarasa ya kutosha, watoto hawatabanana, hawatajiambukiza hiyo korona. Watu walikuwa wanakosa mashine za kupumulia za oksijeni, walikuwa wanakosa vituo vya afya. Leo wakipata korona watakwenda kwenye vituo vya afya, watapata msaada wa madawa, watatibiwa, watapona. Mama akasema maji yakiwa hamna, tunaambiwa tunawe ili tuwe safi. Maji kama hamna, tutanawa nini? Mama akasema naomba fedha nikanunue mitambo ije itoboe maji, watu wetu wanawe, korona iondoke. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa ajili yake. Mama akasema tutajenga madarasa 15,000 nchi nzima. Tumejenga madarasa 15,000 na nyinyi watu wa Mang'onyi mna ushahidi hapo Banda Saba tumejenga madarasa ya kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule. Piga makofi mengi kwa ajili ya Mama Samia Suluhu. Mama kwenye eneo hilo la elimu nikiwa nataka niondoke. Juzi bajeti tuliyopitisha tulikuwa tunaishia elimu bila malipo kidato cha 4. Mama akasema kidato cha 5 na cha 6 ni bure, pia watoto waende bure.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio